Abdussalam anasema ma aflaha man aflaha illa bisuhbatin liman aflaha, hakuacha kufaulu mwenye kufaulu isipokuwa kufaulu kwake kulipatikana baada ya kusulubiana au kufuatana na watu ambao tayari wamefaulu. Kwa hiyo ukiona mtu anafuatwa na watu wanayemfuata, huyo bwana kawatengeneza wale watu, na ndio maana wale watu wanamfuata. Kwa hiyo Sheikh Nuru, ukiona tumetoka huko, watu wametoka mbali huko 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 huko, wanafuata yeye, hii kawatengeneza. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tutengeneze njia kama hizi ili tuweze kufuatwa. Ni kweli neno la Sheikh Muharram kwamba mama ndiyo kila kitu. Hata niwaambie wanafunzi kwamba bila mama darasa haziendi, mimi niseme hivyo. Ndio maana mwanazuoni mmoja asema al-ummu madrasa, ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni chuo. Fa in adabtuha, ukimwandaa mama vizuri, adabtu tayyiban iraqi, hakika umeandaa mti mzuri utakaotoa matunda mazuri. Lakini ukikosa kumwandaa mama, hakika umeandaa mti mbaya utakaozaa matunda mabaya. Na kusudia nini nikisema hivyo? Ukiona tunapata elimu kwa Sheikh Nuru ni mama ndio anamtuliza mzee. Sasa fani zinakwenda vizuri, Qur'ani inakwenda vizuri, kila hadithi inakwenda vizuri, kila aina ya jambo laenda vizuri, kwa sababu baba yetu au shehe wetu au mwalimu wetu amepata utulivu uliokuwa mahiri. Sasa akija darasani tukimpokea zile kutubi, akili yake imestakiri, sasa darasa zenda vizuri. Al-ummu madarasa. Allah anasema latarkabunna tabaqan an tabaq. Anatuambia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtakutana na hali nzito baada ya hali nzito, mtakutana na jambo ambalo si zuri, kisha mtakutana na majambo ambayo ni mabaya. Kitu kilichokusudiwa hapa mabwana ni umauti. Kila mwanadamu anavyokaa ajue kwamba lazima kuna siku atakutana na malakul mauti, na malakul mauti anamjua kila mmoja wetu, anamtembelea kila mmoja wetu juu ya uweko wake katika mgongo huu wa ardhi, kwamba yeye afanya nini, yeye atenda nini, yeye anarekebisha nini katika baina yake yeye na maisha yake ya akhera. Allah pia anajua kwamba mja huyu ni mwema. Allah anasema laqad khalaqna al-insan wa na'lamu bihi wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mabwana, mfahamu sijapewa mimi nitoe mawaidha. Sasa sije nikakosa adabu, kwa sababu ukizungumza mbele ya wakubwa utaambiwa umekosa taaduba. Nimalize hadithi moja ya Mtume anasema inna qudamakum la amran adhima la taqdirunahu fasta'inu billahi alazim. Au Mtume anasema baada ya aya hiyo kwamba hakika nyinyi wanadamu mna mbele yenu jambo kubwa, mna mbele yenu jambo ambalo ni zito, hamliwezi jambo hilo, la taqdirunahu, hilo jambo hamliwezi. Fasta'inu billahi alazim, mtakeni msaada Mwenyezi Mungu wakati mnalisubiria jambo hilo la umauti. Kutaka msaada maana yake ni kule kusimamisha swala kwa nyakati zote. Qimi salata liduluki shamsi ila ghasaki llail, simamisha swala tano kwa nyakati zilizopangwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Hili ni jambo zuri, ni jambo la kujifaharisha. Kikubwa, mwanawazuoni mmoja anasema tarju